Mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story bwana.
Yep.
Naona bwana ameweza kunasa bwana ujumbe wa Francais ambao alimwandikia Diamond siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Ujumbe mzito sana na watu wakatafasiri kwamba mtoto huyu anaonekana anampenda mwamba, anamuita mpaka dadi si nini, lakini ni kawaida. Watoto wadogo siku hizi kumuita mpenzi wako dadi ni kawaida.
Yes, unakuwa na nani Paula?
Ndio maana hata Paula anaomba I love you dad, I love you, I love you more. Vitu kama vile uzungu mwingi sana unyama. Kwa hiyo na yeye anamuita dadi, huenda kwa sababu ya heshima alionayo labda kwa mamake labda yani inategemea na jinsi Diamond ushikaji wake ipo na mama au ni kale kabinti. Ndio maana anakuwa mtoto anakuwa anamuita dadi. Hatujui yani Diamond kwenye ile familia yuko, yani yupo aliyeanzisha mahusiano, yani kwamba tukafahamiana na Diamond kwa sababu kienda kwa mamake Diamond kamfollow mama, kakafollow na katoto, japo kama mama na followers wachache sana. Na katoto kalikuwa na followers wachache lakini sasa hivi kana karibia 30,000 na kitu.
Ah, tayari bwana. Haka kabinti bwana kaliweza tu kuandika kwamba Charles, happy birthday Simba, nakutakia siku njema, siku special kwako. Anasema Mwenyezi Mungu akupe furaha, akupe upendo kwa sababu unastahili vyote hivyo. Happy birthday daddy. Anasema naweza nisiwe hapo physically kipindi unakata keki yako, lakini leo siku yangu yote utakuwa katika maombi yangu na fikira zangu. Nakupenda sana Diamond. Anasema Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukulinda siku zote za maisha yako.
Amen.
Karima Story akaja akasema happy birthday daddy, alafu akacheka kweli kweli. Anasema jamani ye, jamani ye, leo tutaona mengi.
Kwamba tena imefika mambo ya dadi tena imefika huku. Wapi na wapi mtoto?
Huyu anasema walikuwepo wenzake waliandika maneno kama haya haya, leo wako wapi?
Kwa watu wamesha confirm kwamba huyu ni mpenzi wake. Unajua Diamond bana, kama ni wanawake kusingiziwa basi ndio anayeongoza kusingiziwa na wanawake wengi. Kuna kipindi cha nyuma pale alionekana na mdada yule kwenye gari lake lile Escalade zile yule mzungu yule, watu wakadai kwamba mpenzi wake, yes, ni kumbe ni watu wakasema akaonekana kuna yule binti aliingia naye live siku moja, aliingia chap na kutoka wa South Africa yule, akasema mpenzi wake.
Kumbe video vixen.
Watu kama yani Diamond ni mwamba fulani ambaye akionekana tu na mwanamke ambaye ni mpya, watu hawajawahi kumuona, ni mpenzi wake.
Hii hapo inatokana na kwamba yuko single.
Yupo single alafu mambo kijana pia aga ndo mambo yake, watoto wa bichi nini, mwenyewe aga anajielewa, anasema hivyo.
Alafu ndo mambo yake hayo.
Yeah, of course, na hii ya huyu binti sasa hivi inaonekana kuwa serious kidogo kwa sababu yeye ukaribu wake umekuwa zaidi ya hao wengine. Kwa sababu hao wengine sisi tulikuwa tunawasemea kwamba hajawahi kusema wala binti mwenyewe hajawahi kuongea.
Okay.
Ni mwana tu yupo na picha wako wote, tunasema pengine atakuwa na mpenzi wake.
Okay.
Lakini huu karibu ambao anazidi kuonyesha hizo mpaka comment hadi kuita na masu na kupenda na kuita daddy nini inazidisha.
Lakini wapo wengi waliosemaga hivyo na walikuwa wanajiandikisha tu, lakini mwisho wa siku ikaja ikaonekana hata sio.
Okay. Okay.
Yaani hiyo ipo.
Kwamba unajitokeza tu mtu anaanza unamsifia mtu alafu unakuwa hauna issue naye.
Una issue na yani una mahusiano naye kabisa.
Okay.
Unaona bwana?
Inawezekana.
Huyu hapa anasema kwamba ni nani huyu tena jamani? Mbona simjui? Yeye akasema kwamba watu wa Mbeya nyie. Anasema kwamba yani mtu kidogo tu tayari wasamushisha na vitu vya ajabu. Kwa sababu kwamba Karima Story si umposti tu, umtamkie maisha marefu Diamond Platnumz.
Diamond. Okay.
Karima Story hakumuishi kabisa bwana. Kaa hivi ni vita vita.
Huwa ana time. Huwa hana sasa ile aga naishi watu wachache tu yani.
Wa Mbeya wanagawana wasanii.
Kila mtu anatafuta kwake. Mwijaku akamuishi lakini kwa kumpondea tu huyu mwaka huu unaweza ndo mwaka wako wa mwisho wa kuishi. Lakini amemtakia happy birthday kwamba jiangalie sana. Unajua vile kaona anamwambia kwamba huu mwaka unaweza ndo mwaka wako wa mwisho kwa sababu kuna mpumbafu mmoja huko anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini huu mwaka asipojiangalia unaweza kuwa mwaka wake wa mwisho, unajua zile.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu analala na wanawake bila kutumia kondo.
Kwamba anake anatumia kutumia kinga. Kwa hiyo muda wote zakachoto huu mwaka ni wa mwisho. Huyo ni Mwijaku DC kama DC.
Kwa vipi maneno ya Mwijaku ndugu yangu? Kwamba Diamond
Unajua huwezi kumshangaa kwa sababu nimekuwa na huruka yake kipindi kirefu. Mwijaku kuwa anamkandia sana Diamond Platnumz. Na siku zote nakwambia mtu mwenye matunda ndo unaamini upigwa mawe, lakini kwa upande wake Kila mmoja anachagua. Unajua msemo wako uliposema kwamba hao ambaye hawana anachagua base na nani. Yeye Mwijaku aliamua kubase upande wa Harmonize. Kwa hiyo kusudi uweze unajua kwamba ile kama anafanya Baba Levo kwamba ili uweze kuwa chawa wa mtu fulani lazima wewe ushughulike sana na mpinzani wake.
Okay.
Kwa hiyo kwamba kwa sababu tayari ishaonekana kwamba Diamond Platnumz ni mpinzani wa Harmonize, japokuwa ndio aliyemtoa na akamweka pale. Kwa hiyo ndio maana Mwijaku kila namna anaamua kumpondea huku ionekane yupo salama upande wa bosi wake, lakini kiuhalisia ni maneno tu ambayo huwezi ukachukulia serious kiasi hicho.
Kweli. Kioni zile jokes za mtandaoni.
Yes, ni jokes za mtandaoni hivyo. Kama mtu kama alivyosema tu Baba Levo juzi kati kwamba hapo kwamba yani yeye si maombi yake baada ya Diamond kwa mzawadia chini ya milioni 13. Yeye anakuambia sivyo, anaomba Diamond afe hata kesho ili akifa tu cheni akauze.
Kwa sababu anahofia kama nikiuza sasa hivi akiwepo mwamba utasema yani kweli umeuza kitu imekupa cha thamani.
Anahofia kwa sasa hivi nitakuza na mwamba labda
Kweli.
sasa kitu ambacho huwezi kuchukulia serious kwamba alikuwa anamaanisha ni vitu alivyoongea tu kwa sababu ni jokes za watoto wa fly waendelee hivyo.
Yeah, kabisa. Ni jokes tu zile za. Yeah, kweli.
Kwa hiyo mara nyingi watu kama hao unachukulia kwamba it's just a joke ili maisha yaendelee, lakini ukweli unabaki kuwa pale pale kwamba kwa hali ilivyo sasa hivi Diamond ni maji.
Yeah. Okay.
Kwamba usipoyanywa utayaoga.
Kwa ni shabiki wa Mondi wewe?
Hapana, mimi nashabikia uhalisia jinsi ulivyo kwamba yani unajua kitu kama ni kibaya ni kibaya, kitu kama ni kizuri ni kizuri, kwamba kitu anachokifanya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi muziki alipofikisha ni sehemu kubwa.
Okay. Kweli. Inabidi apewe pongezi.
Yaani lazima pongezi uzimpe utake ustake. Yaani huwezi kuanza kumlinganisha na vijana ambao wametoka mikononi mwake. Lakini sasa ndio vitu kama hivyo vinavyotokea kwamba kwa sababu kuna mtu anatafuta ugali wake, lazima angalie upande wa kuweza kushabikia kusudi aweze kupata ugali wake chochote na kitu na yeye.
Chochote.
Kwa hiyo kwa mweleo na mwatu kama kawaida ndio kuchangamsha.
Kweli.
Yaani hizi ndio burudani zilivyo. Unajua game ikiwa hivi, anamponda huyu, anamponda hivi, anakuwa hivi kidogo, muziki unaenda fresh, maisha yanaendelea, tunapata burudani.
Ndio muziki unaenda vile. Kweli.
Mtu watu kama hapo mtazamaji 2GETHER Online anapata kusikia uchambuzi burudani kabisa kama hivi, ana enjoy.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tunavichukulia kawaida, lakini hatuwezi kuvichukulia personally kwamba eti oh Mwijaku kweli ndani ya moyo wake kabisa anamwambia Diamond eti kwamba atapata afya mwakani.
Na vipingiki. Okay. Afe asipobadilika.
Hapana, hapana. Sasa baadaye atakufa, hapana. Hizo ni story ambazo tunazichukua kama zilivyo.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Sure.
Huyu anasema kwamba da, tunaomba kitengo cha voice note kizinduliwe Insta.
Mtu ana comment kwa voice note, anaongea kwa sauti. Hiyo itakuwa ni kero. Sasa ukifungua tu hivi, ukifungua kwenye comment utasikia kelele. Itakuwaje sasa hiyo?
Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Nanunua chupi used.
Watu wa Instagram. Anazipeka wapi?
Mwingine anasema nanunua miswaki zilizotumika.
Tumika, si ananunua mara nini? Sasa au sasa sema wa nguo za ndani hizo, huyo anakuwa anataka kwenda kuloga huyo.
Recycling inawezekana.
Sababu huwezi kuchukua nguo za watu ambao ushazivaa afu unazipeka wapi? Bora miswaki.
Huyu anasema kwamba narudia tena, ujinga wako unaposti kila kitu kukiponda. Narudia tena, ujinga wako unaposti kila kitu kukiponda.
Kalima story. Kwamba kila kitu yeye hakuna kizuri, hasa sasa kioo cha Mondi. Hajawahi kuona kwamba hiki ni kizuri. Lazima atakiongelea kwa ubaya.
Huyu anasema kwamba sikia, asikusumbue huyo, tushamuona picha zake, hana wowowo.
Kwa hiyo nikamwambia Diamond ndo type zake. Yaani Diamond ni mtu ambaye ukiangalia hata wanawake wake anavyoanza nao anakuwa mtu wa kawaida, hana shape la kivile.